Hatimaye miili ya watu watano waliozama ndani ya maji tarehe 5 mwezi wa 7 2021 imeopolewa leo katika bwawa la Ntambuko mkoani Singida. Zoezi la uokoaji limedumu takribani saa 9 likiongozwa na kikosi cha zimamoto mkoa wa Singida. Mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhani Ighondo ameungana na wananchi wa jimbo hilo pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, pia na kumpongeza mkuu wa mkoa kwa kufanikisha zoezi hilo la kuopoa miili hiyo. Mheshimiwa Ramadhani Ighondo amewashukuru wananchi, mkuu wa wilaya pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya Singida kwa kushirikiana na kuopoa miili ya watu waliozama bwawa la Ntambuko. Naye alikuwa na haya ya kusema.
Sasa nimlete kwenu mbunge wa jimbo letu na yeye aweze kusema neno la shukrani. Natambua mlikuwa naye tokea jana na leo siku nzima na hadi sasa, lakini pia ni vyema kama akiweza kuongea lolote anaweza kuongea kwenu. Karibu.
Ndugu zangu, poleni sana tena. Naomba nirudie tena kuwapa pole sana sana ndugu zangu kwa kadhia hii kubwa iliyotupata. Poleni sana. Lakini nirudi pale pale tena nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kama tulivyosema jana kwamba ndio makadirio, kadari ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndio aliyepanga liwe hivi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama zote mbili, mkoa na wilaya, na wananchi wenzangu wa Singida Kaskazini na hasa wanaitamka. Ndugu zangu, jambo hili limetupata katika mazingira ya udharura mno, ambapo kila mmoja, hakuna aliyekuwa amejiandaa. Limetupata wakati kila mmoja ana shughuli zake, lakini Mungu katusubirisha, kasema hapana, leo nawahitaji hapa, kwa sababu kuna wenzenu ahadi yao imetimia. Kwa maana hiyo mje mshiriki kuwafanyaje? Kuwasindikiza. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana wewe binafsi pamoja na timu yako, umetufaa sana, na hakika nakuombea kwa Mungu akubariki na akupe kheri zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tangu jana aliposikia tu hili jambo alifika hapa. Naongea uongo ndugu zangu? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake pamoja na chama kwa ujumla, nasema Mungu awabariki sana na hongereni sana. Mmeshikana na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ndugu zangu, hivi antu abagoba leva dunia wa tikumwele Mungu awafembe vonge noli tiawabariki suvu noli tino nane ni mukwa ukiojaga wikhena sese afa giramuka fa ukuriena sese mukwa wilaya jo kuriena sese afa wikhema malolo ya na sese. Ni jambo la kihistoria na tunapaswa kuwapongeza hawa viongozi wetu na tuwaunge mkono. Lakini kama haitoshi, vijana walioingia humu ndani wakakubali kuacha yao huko, wakasema hapana, wenzetu wamezama, lazima tuwaibue, lazima tuwanusuru, si ndio? Tulisema tunamuomba Mungu kwa hali yoyote ile, wawe hai ama kwa hali hii walionayo hivi sasa, tunamuomba atupatie, na Mungu ametusikia. Na wapongeza sana viongozi wa dini na kuwashukuruni sana kwa maombi yenu na dua zenu. Hamjatuacha tangu jana na hata leo. Mimi naamini dua zenu ndo zimesaidia, zimewalinda hao waliokuwa wanaingia kwenye maji. Wametoka wao salama na wakatuletea na wale wenzetu wengine. Na wapongeza na kushukuruni sana, hongereni. Kwa hiyo vijana wenzangu nyie mliokuwa ndani, wa hapa Itamka, wa Ikhanoda na wale wa jeshi la zimamoto, Mungu awapeni maisha marefu, awapeni umri mrefu wenye kheri na wenye baraka zote, na ajalie na riziki kubwa kubwa. Mimi nilikuwa na watania hawa vijana, nasema kwa kazi mlioifanya hii, Kama kabiti kangu kangekuwa kamekuwa kuwa kidogo, ningempa mmoja hapa kwa zawadi kwamba kwa kazi hii mmefanya kubwa sana. Hongereni sana. Mwaosia marenda kazi yake kumwema wangu. Nyaja morivo gasoja na wila antu warenda kazi yake kumwema wa. Au naongea uongo bwana? Mukumwe marindo nego fewa haya mwanga ula enda godeme ndalinda renda mantu nawa. Sasa hawa vijana wamefanya kazi kubwa sana. Hongereni sana wazee wangu. Mungu awabariki sana. Hii ni kazi ya upendo, kazi ya mshikamano, ushirikiano, kwamba kila mmoja ameguswa na hili jambo, anaona ni la kwake. Kuingia pale ungeweza na wewe kuzama, lakini ukasema hapana, acha nikazame ili mradi mwenzangu atoke. Ni sacrifice moja kubwa sana mmeifanya. Mungu awabariki na awadumishe katika mioyo hiyo. La mwisho, na washukuru wote ndugu zangu wote tuliofika hapa tangu jana, tunahangaika, tunalia kwa ushirikiano, maombi na subira, lakini kubwa kwa michango. Si nilipita hapa nikawaomba mniunge mkono tufanye kamchango kidogo. Sasa mnyinyi mlikuwa mnajua 200 200 ni ndogo, sio ndogo. Mnaiona hii ndoo hii? Imejaa hela zenu. Hizi hapa tulizochanga sasa hivi. Tunaendelea kuchanga na michango itaendelea. Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuja kuitolea ufafanuzi zaidi. Lakini aka kamzigo aka kana 550,600. Hii ni hela ndogo. Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipotoa, na aipokee sadaka yetu hii iwe ni sababu ya sisi sote kuingia peponi, na atusamehe makosa yetu na hawa waliotangulia mbele ya haki leo. Awasamehe makosa yao, awapokee huko peponi na awaondolee adhabu za kaburini. Na sisi pia tumuombe Mungu atuongoe tuishi katika yale aliyoyaamrisha. Kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi taishia sana kushukuru kwa sababu mimi nasema mlikuwa mnanitendea mimi na ndugu zangu hawa. Kwa sababu mimi hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndo nimekulia, ndio nyumbani. Hakika na kuhakikisha ndio nyumbani hapa. Mimi ni kijiji cha jirani cha Mrama, hapa Itamka ni kijiji cha jirani, tumekulia hapa, tulikuwa tunacheza pamoja hapa. Wote nikiangalia hawa ni karibu wote nawafahamu. Kwa hiyo huu wema mmetutendea sisi, mimi na ndugu zangu hawa. Kwa hiyo niendelee tu kukushukuru sana. Baada ya hapa najua tutaenda kushiriki kwenye mazishi. Bado tunayo mengi ya kufanya kwa pamoja. Niendelee kukuomba sana pamoja na chama kwa ujumla ushirikiano wenu. Kama mlivyoanza kutuonyesha, msituache mpaka tutakapomaliza. Baada ya kusema haya ndugu zangu, tuko pamoja. Asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana.